Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Karibu katika kipindi chetu cha mapito. Tunafahamu wazi katika maisha kuna mapito mbalimbali, lakini lengo letu ni kuwafanya watu ambao wanapitia katika mapito wawe na furaha zaidi. Tupo na mzee wetu ataweza kuelezea mkaso wake na pia mapito ambayo ameyapitia, ili tuweze kumfanya na yeye aweze kurudisha furaha baada ya kuweza kuzungumza yale mapito ambayo ameweza kuyapitia. Karibu. Na.
Asante sana mtangazaji, nashukuru, karibu sana.
Mm, mm,
Maisha yetu ni ya kawaida, ila kwa kifupi nitaelezea juzi tu katika kutetemesha uchumi wa wananchi baadhi ambao umetetemesha uchumi wa nchi hii, na si nchi kabisa, wananchi ndio wamepata madhara, lakini ni kwamba tunaishi pasipokuwa na shida zaidi, labda ni kujitahidi kuinua uchumi na mazingira ya kifedha, kuwajibika pesa.
mm, mm. Ndio. Mm, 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 mm. Jinsi unavyozungumza mtazamaji anataka ajue kwamba maisha yako ya nyuma ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kuwa na familia. Je, maisha yako ya nyuma ulipokuwa unaishi na babako ilikuwaje?
Nilikuwa mdogo tu, mzee aliniacha na miaka miezi 4.
Mhm.
Baadaye nikakua, ndio nikaja kusoma, nilikuwa nimejenga hapa na kule Bukoba mjini.
Mm. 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 Wakati kipindi mzee unavyosema amekuacha, alikuacha alienda wapi?
Alipofariki yeye aliugua ugonjwa, alikuwa na ugonjwa wa asthma.
Mm.
Basi mwaka 77, mimi nilizaliwa 72.
Mm. Ndio.
Basi nikakaa kufikia 78 ndio nikaja kubatizwa hapa kidini.
Mm. Mm. Mm.
Na kule mjini Bukoba walikuwa wamekataa dini hiyo ACT kwamba inatakiwa babako awe hai ndo basi ndo tukaja baada ya vita nikaja kubatizwa hapa ndio ubibini kwenye ukoo, lakini ambacho ni kijiji cha shamba la kijiji.
Mm. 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 Kipindi mzee anakufa na tumaini mlibaki na mama. Mlikuwa mmezaliwa wangapi na mama alikuwa anawaleaje?
Tulikuwa nne kawaida tu katika mazingira ya kawaida yaliyo salama.
Mm. Mm.
Mama mlokole na sisi walokole, lakini ambao ni dini kwenye ukoo wa kuzaliwa.
Mm. Kwa hiyo kipindi cha mama alivyokuwa anawalea akuteseka sana.
Of course ya kuteseka tukiwa wadogo tu kwamba tunanyonya, kwa wengine wametokunywa hiyo.
Mm. Mm. Chakula mlikuwa mnakipata?
Tulikuwa tunakula kawaida, na baadaye ndipo dada zangu walisoma shule na wakaja kuolewa baba hayupo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wamezaa na of course hivyo wakubwa.
Mm.
Na mimi pia vile vile wakubwa.
Mm. Sasa samahani mama, nataka tuweze kujua kwamba kipindi ambacho ulikutanaje na huyu mzee? Naam. Mm. Ongea.
Mimi nilikuwa nakaa huku kwa shangazi yangu, kuna mama, kuna shangazi yake huyu ndiye aliyenipeleka nikaolewa na huyu baba.
Mm. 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 Mm.
Baba alikuwa anakaa mjini. Nikakaa huko, lakini kwa muda ilikuwa kama miaka kama 8 au 9, nikazaa na watoto watatu, lakini baba akaanza kuumwa kuumwa kama anafanya kama amechanganyikiwa, lakini hiyo anasema anataka kuniua, anataka kufanya nini?
Mm. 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 Mm.
Basi hapa akaanza kuumwa umwa, akakaa huko mjini, kukaa huko shambani ya bibi yao, bibi yao mwisho wake akanini akafariki, akabaki mimi huku.
Mm. Mm. Unahisi huyo bibi alifariki kwa sababu gani?
Alikuwa mzee,
Ah.
alivunjika mguu, anatoka nje, kakaa huko, akakataa kula chakula, mwisho wake akafariki.
Mm. Mm. Mm.
Basi
Wakati ulipokuwa unaishi naye huyu mwanaume ana matatizo ilikuwaje? Yani ndugu zake walikuchukuliaje?
tulikaa tukakaa, ndugu zake wakaanza wakampeleka huko, eti wamemwangia, wamemroga huko huko, sijui wapi, wakampeleka kwa waganga.
Mm.
Mimi nikakaa, mwisho wake mwisho kama miaka 3 wakasema, nikaenda kule wakaanza wanaomroga tukiwajua sijui tutafanyaje.
Mm. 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 Mm.
Nilipoenda huko wakasema utoke hapa, ni wewe uliyefanya nini, uliyemroga.
Mm.
Wakanifukuza huko mjini, nikaja nikakaa hapa na watoto wangu, watoto wanne.
Mm. Mm.
Mmoja alikuwa darasa la 5 alipokuwa ameanza kusoma, mwingine alikuwa darasa la 6.
Mm.
Wakasoma akamaliza shule za msingi, wakaenda sekondari, shule za serikali, wa mvulana na msichana.
Mm.
Basi tukakaa nao hivyo hivyo.
Mm.
Basi Nikaenda na mimi.
Wakati ulivyokuwa unakaa nao, tunafahamu wazi kwamba ulikuwa una mwanaume, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani ili uweze kuwalisha watoto?
Mimi nilikuwa naenda huko kwenye mashamba nalima nalima maharage, nalima mahindi, nawapa matumizi watoto wanaenda shule hivyo hivyo. Basi.
Wale wana ndugu wa mwanaume wa kuchangia chochote?
Hamna, walipoenda sekondari hawakunichangia chochote. Mimi nilikuwa najitafutia peke yangu.
Maisha yakaendeleaje?
Nikaendelea hivyo hivyo na maisha. Baadaye nikaenda mjini. Huyu baada huyu nilikuwa sijamzaa, nikamzaa, nikaenda mjini sijamzaa, nikaenda, nilipoenda akanifukuza huko, akatoka hapa, nenda wewe ni mchawi, nenda kwenu ni wachawi. Akanifukuza, nikarudi huku na watoto wangu, tukaenda ustawi wa jamii, akasema hey mama, kwanza uende nyumbani ukajifungue ndipo utakaporudi. Nikaona ni usumbufu huku, sina hela. Nikakaa hapa na watoto wangu, nikakaa hivyo hivyo, wakasoma mpaka form 4, mkubwa akamaliza, akachaguliwa kwenda chuo. Basi na mwingine akamaliza msichana form 4, na mwenyewe akaenda huko kutafuta maisha. Basi mimi nikabaki na wawili, mmoja anasoma darasa form 1, mmoja anasoma darasa la 4 la tano. Nikakaa hapa nao. Hapa mwanaume alikuwa amepotea miaka 8 huyu, sijui yuko wapi. Nikakaa na watoto wangu, wengine akaniambia amekufa, nikamwambia mimi siwezi kuamini, mtu sijamuona amekufa, nimeanza nikaaminije? Nikakaa hapa, nikakaa miaka 8, nikaona anakuja huyu anafanana kama mweu.
Alijileta yeye
Mwenyewe alijileta, niambia wamempa nauli pale stendi, wakampandisha gari la kuja huku, akaja huku mpaka hapa.
Sasa kipindi ambacho ulikuwa unakuita wewe ni mchawi, ulihisi ni kwa nini?
Niliona wenyewe, sijui alikuwa anataka mali ya baba yao, sijui alikuwa anataka nini, mimi sikuelewa. Walikuwa na nyumba kule mjini, alafu hiyo nyumba waliuza, walipouza hawakumpa hata shilingi moja, na huyu ndugu yao hawakumpa hata shilingi moja. Akaja hivyo hivyo, na mimi nikabaki na watoto wangu hapa, tunahangaika, nahangaika tu na watoto wangu mpaka na sasa nipo nahangaika na watoto wangu hivyo hivyo.
Sasa wewe unataka uweze kusaidiwa kitu gani zaidi?
Mimi nachoona niweze kusaidiwa, yani nachoona mtoto wangu amesoma, lakini hela za kutoa cheti yani imekuwa shida. Wengine wamewapa vyeti vyao, lakini mwenyewe bado anadaiwa hela za cheti
Na cheti cha shule, cha chuo.
cha shule, cha chuo. Lakini vyeti viwili, kingine alifanya huko Dodoma, walienda wakatafuta akakosa nauli cha leseni Uganda akafanya akamaliza, lakini walikuwa anasoma mara nyingi, hela nyingine zilipatikana, hela nyingine zikakosa. Kwa hiyo kama hujalipa na hela zote hawawezi wakakupa nini cheti mpaka ulipie.
Cheti.
Basi.
Sasa mtu ambaye anataka kukusaidia atakusaidiaje? Kwa namba gani?
Namba ni hizi walizoniweka huku.
Na natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza mapito ambayo umeweza kuyapitia. Tunafahamu wazi kwamba katika maisha yetu kila mtu ana mapito mbalimbali. Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kuwafanya watu waliokosa furaha ili kuweza furaha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumchangia mama yetu ili aweze kumsaidia mtoto wake aweze kupata karo ili aweze kupata cheti na maisha yake yaendelee kuwa mazuri, kwa sababu tunafahamu kwamba mtoto anapopata cheti ni rahisi kupata kazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuweze kumchangia kwa kiwango chochote ulichonacho ili mtoto aweze kupata cheti ambacho kitaweza kumsaidia aweze kupata kazi. Nitasoma namba ni 06 22 25 18 16. Nitarudia tena 06 22 25 18 16. Utaweza kutuma kiwango chochote ulichonacho katika namba hii ili mtoto aweze kupata cheti na kwenda kulipia. Na nitarudia namba nyingine 07 06 72 74 26 35. Nitarudia tena 06 72 74 26 35. Utaweza kuchanga kitu chochote kile ili mama au mtoto wake aweze kupata Aweze kupata cheti chake na maisha yaweze kuwa mazuri zaidi baada ya kupata kazi. Na pia kama una kiwango chochote utahitaji mama aweze kujishughulisha biashara mbalimbali, basi utaweza kumchangia zaidi chochote kile ili mama aweze kufanya biashara na kuweza kulea familia yake. Na pia ameweza kuzungumza kwamba baba ana matatizo mbalimbali ya kiakili, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumchangia chochote, ili kama ni maombi utaweza kumwombea, lakini kama ni tiba basi ni vizuri zaidi kuweza kumchangia ili mzee wetu aweze kupata nafuu kulingana na maisha ambayo wako nayo. Ni vizuri zaidi. Unawashauri je watazamaji?
Kashauri wenyewe waendelee kuniombea ili mume wangu aweze kupata, aweze kuwa kama alivyokuwa mwanzoni.
Wewe unahisi kipindi ambacho mwanaume ameweza kubadilika, unahisi nini? Yaani ulihisi kwamba kuna mtu alimloga?
Mimi kwanza nilikuwa nakaa naye, nilikuwa siishi, lakini ndugu zake walipokuwa naenda huko kwenye waganga huko, lakini mwenyewe kuanza kwa kuumwa alikuwa anapiga yowe, anasema anataka kuniua kupeleka nyumba. Ndivyo alivyokuwa anasema, anataka kuniua kupeleka nyumba, anataka kuniua kupeleka nyumba. Basi ndivyo alikuwa anasema mwenyewe.
Baba, kipindi ambacho unasema kwamba wanataka kuniua ulikuwa unaona nini?
Mara nyingi nafikiri watu wote si waganga wa kienyeji kwa heshima, ila uono ule watu wanakuwa na vitu ambavyo labda ni majini mapembe, wanatumia wanaweza katuma kwenye hewa hiyo, labda kama unaona mtu amepulizia perfume, sasa ile anakuvuta labda kama sumu hivi, ndivyo anavyouaga hivi. Sasa akikuvuta vile unasikia kama sumu, labda unataka kula sumu hivi, ile uchawi ule. Hata kama ukula umekula lazima kukuua.
Lakini
Sasa kama utakuwa unapinzana, labda ile mizimu yako ina nguvu, imeendelea, imesoma, inazuia hivyo, huwezi kufa. Sasa ukipambana ile ukishinda, ndipo mchawi anavyochukia, kwa sababu anataka kule nyama ukiwa umezikwa. Hata majini mengine hayo ya kichawi anakula nyama. Sasa kwa sababu wengi tuna elimu hako baada ya kuishi vijijini na mjini, si pa kwenda kwa mganga, ukienda anakueleza hivyo kizubaa, wanafanya watu walimie kitungwa hivi vitungwa msikule mbali.
Msukule.
Sasa kwa hiyo wale wengi wanatumia hata mjini, si mpaka iwe kijiji.
Unaposema
Anaweza katumia kama jiko lile, labda umbebea vyakula, kijiko labda kumoshea vyombo, kufulia.
wewe ushakuviona?
Of course nishai kuona, lakini si mpaka ukiviona ukivisema mpaka labda utumie uganga. Tumie uganga. Usipotumia uganga wanakula nyama. Wengi wanavitumia kwa kitajiri labda, majini, lakini kama sisi wengine hatuvitumii kwa sababu ndio tumeokoka tabia zile.
Umeziacha hizo.
Wanaweza kukuadhibu watu wengine wanachukia, wasema kwa nini ufanye hivi? Basi
Kwa hiyo wewe kipindi kile ambacho ulikuwa unaonekana kwamba
nilivyochezewa vile, kwa mfano sawa, nilivyoona, naviona mtu mwingine anasema unaniona mimi nifariki mwaka fulani, uliona wewe sana, una nini wanifanya hivi na utapona, lakini mimi si mganga na kuombea maskini, pole sana.
wakati ulivyokuwa unamuona au ulivyokuwa unaona hao watu walikuwa wanakuja wamevaaje?
Yaani unaona mtu amevaa nguo labda kama zimeungua hivi, alafu yeye mweusi, lakini una sura kama kweli ndio alifariki. Si ugonjwa, ni life.
Yaani kwa hiyo ulikuwa
Wanachukua kule kuzimu, wanawalimisha kimadawa, kimazingira, wanatumia kuna vitu wanatumia magic ile.
anakuwa tunavyosikia kwamba anakuwa na makucha marefu.
Yeye hana makucha. Kwa kumuona utaona ana makucha, lakini kwamba anakuwa amekata. Yule mtu afariki wanakata kucha zile ili wasende wakawachezea labda zaidi kimadawa. Basi sasa wanavyowafunga ile labda na sauti utaisikia vile vile, lakini hii hawafanyi, hii tekniki hawana. Kwa sababu ni ujuzi wa elimu ya kwamba mtu kama unapokuweza kwa umpeleke mtu kiwiliwili atumbukie kwenye sehemu nyingine ambayo ni si kwake, sasa hawana hiyo hawana, kwa sababu wengine walikuja hapa wakaishia la saba kama high level ile, lazima awe na madawa yale
Yeah.
Mama nkawalugaho.
nguvu ya kielimu kizungu, Ndio shida sasa hapo, ndio inakwaza hilo, ndio shida ile.
Mama ugarukeho.
Natumaini umeweza kumuelewa, ameweza kuzungumza mambo mbalimbali mengine ya maajabu kwamba kuna watu waliweza kuwaona ambao wameshafariki, lakini lengo letu ni kuweza kuwafanya familia hii iweze kuwa na furaha na pia uweze kupata chochote. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuchangia namba ambayo nimeweza kuitaja ili uweze kumchangia chochote mama aweze kupata nini? Aweze kupata nini? Aweze kupata cha mtoto, kadi ya mtoto.
Nini? Cheti cha mtoto ili aweze kupata kazi, kwa sababu lengo kubwa ni kuweza kufanya familia za watu wengine ambazo zimekosa furaha ziweze kurudishwa furaha. Asante, naitwa Isaac Kanyankola. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili watu wengine waweze kujifunza zaidi.